Hivi Lanka, unaikumbuka kauli ya Diamond Platnumz siku ya uzinduzi wa albamu ya Barnaba na kwenda kwa jina la Love Sounds Different? Unaikumbuka?
Kwamba Aslay angekuwa kwenye mikono yake asingekuwa hapa alipo sasa hivi.
Yes, angekuwa amefika mbali sana. Sasa Aslay leo hii kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ametoa taarifa kwa mashabiki wake kwamba amesaini chini ya record label ya Rockstar Africa.
Okay. Okay.
Na ukiangalia vizuri Aslay kusaini na Rockstar hajasaini leo, amesaini toka mwezi wa 4 mwaka huu 2022.
Yeah, ina muda. Yep.
Toka Diamond Platnumz atoe kauli hiyo, Aslay hakuandika chochote wala hajaposti chochote. Lakini leo hii ameamua kutoa hiyo posti na watu wameitem kama vile anamjibu indirect Diamond Platnumz.
Kama ametoa jibu kwa Bigi.
Yes, kwamba nipo kwenye mikono sahihi kabisa kwenye muziki wangu.
Okay.
Karibu sana. Hii ni E Trending ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani. Ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media, unachopaswa kufanya kwa sasa ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, then kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Nikujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet. Yes, wanakuambia kwamba wao wanakupa mtaji wa kubeti, then huo mtaji utautumia kubeti. Yaani unafika asubuhi, Gwala Bet wanakupa pesa,
Afu uibetie uwale pesa zao.
wale pesa zao. Sawa. Gwala Bet ndio mpya na safi mjini hapa ambapo unapata kubeti bure kila siku. Gwala Bet wanakupa jero daily ya kufanya mambo yako na unapata mtonyo wa mamilioni. So unaamka asubuhi unapewa zako jero, uende ukabeti wale wewe, sio kwamba wekea kwako.
Ili uwale. Yaani wanakupa hela uwale.
So ndio hivyo bwana, cha kufanya zaidi wafuatilie kupitia kurasa zao mtandao wa kijamii wa Instagram, unapatikana kama Gwala Bet TZ. Bwana, as I told you, Lanka, kuhusiana hili sakata la Aslay, inawezekana watu wakawa wamesahau kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz. Pengine kwanza wakisikie hiki ambacho Diamond alikizungumza kwenye siku ya uzinduzi wa album ya Barnaba.
Yep.
Nakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua huko ndani ya Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnamsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekeza fedha, angefika mbali.
Yes, ndio hivyo. Diamond alizungumza hiyo kauli. By the way, ni kauli ambayo sio kila mtu aliichukulia positive.
Yep.
Japokuwa yeye alizungumza kwa nia positive zaidi, kwa sababu tukizungumzia wasanii ambao wanaweza kukupushi kimataifa zaidi na kufanya vizuri, Diamond Platnumz ni namba 1 hapa Tanzania, kwa sababu tumeona achievement ambazo wasanii wake waliopita mikononi mwake wamezipata.
Diamond ni mmoja wapo. Yep. Yeah, true that, true that.
Sawa, ni mafanikio makubwa sana, japokuwa wapo ambao hawajafanikiwa to that level ambayo kubwa zaidi. Ndio watu wakahoji kwamba namba kubwa, yes.
Lakini tunaangalia namba kubwa.
Ndio watu wakahoji kwamba kama unasema kwamba Aslay angekuwa mikononi mwako angepata mafanikio makubwa kuliko aliokuwa nao sasa hivi, kwa nini hawa ambao uko nao wewe hawajapata mafanikio makubwa? Yes, ni swali ambalo watu pia walikuwa na hoji.
Yeah.
Oh, sijikute Mungu mtu, sio na nini na nini, mambo mengi sana.
Kila mtu alikuwa
Japokuwa yeye alizungumza kwenye speech kwamba wawekezaji wamekuwa ni wachache kwenye muziki na uwekezaji unahitaji pesa nyingi sana ili msanii aweze kufanya vizuri. Unahitaji uwe na budget ya kuanzia milioni 300 mpaka milioni 350.
Na alitolea mfano pia. Yaani hicho ndio kicho sababu kubwa ambayo ilimfanya atoe mfano huo kwa Aslay.
Yes, kwamba Aslay ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, alipokelewa vizuri sana na watu na ana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye muziki wake, lakini hajapata hayo mafanikio ambayo Diamond Platnumz anaamini kabisa kwamba Aslay alistahili kuyapata, na kama angekuwa mikononi mwake angeweza kuyapata.
Yes. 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 Basi asingekuwa hapo alipo ya.
Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Aslay ameposti picha kuwataarifu mashabiki zake kwamba bana, nimejiunga kwenye lebo ya nini?
Ya Rockstar Africa.
Ya Rockstar Africa. Sasa wanahoji Aslay siku zote ulikuwa wapi kutoa hiyo taarifa?
Mbona ni muda mrefu sana.
Mbona ni muda mrefu toka mwezi wa 4 umejiunga na Rockstar, au ndo namjibu brother? Umeona bana? Aslay ameandika kwamba nina furaha kuwaambia mashabiki, vyombo vya habari na kila aninifuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Au sio, afa akawatagi pale Rockstar. Sawa. Baadaye akaandika, imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi na waarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Yes, Aslay anaendelea kuandika kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi. Ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukrani zangu kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnayoendelea kunipa katika muziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Kamaliza Aslay.
Ni ujumbe ambao Amezidi kuwataarifu mashabiki na watu ambao wanamfuatilia. Lakini kwa njia nyingine, kwa upande mwingine, kwa nini leo?
Ni kama anasema kwamba nipo kwenye mikono salama bigi.
Yani ni kama anamuonesha kwamba yes, nipo, ni swala la muda tu.
Sio kwamba nimepotea, ila nimepata mafanikio. Sababu tunapozungumzia Rockstar Africa ni lebo ambayo imesimamia wasanii wakubwa sana. Alikiba amepita hapa, eh?
Yeah.
Yes, lakini pia Ommy Dimpoz yupo mpaka sasa Rockstar Africa na inafanya kazi kubwa sana kudistribute music na nini na nini, na wana connection.
Ommy Dimpoz. Yeah.
Unapoenda Rockstar, probability za kwenda Sony pale ni kawaida sana.
Ni ma connection. Kitu cha kufikia.
Yes.
Tumeona hata Young Lunya alianza hapo na amesainiwa Sony pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni njia fulani hivi ambayo inakufikisha.
Somewhere.
Yeah. Lakini nahisi pia kutokana na tunakumbuka Aslay amefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava toka ametoka ya Moto Bendi.
Yeah. Yeah.
Tuliona piki yake ilivyokuwa kubwa mpaka ilifikia hatua baadhi ya mashabiki walikuwa wanaanza kutaka kumfananisha yeye na Diamond Platnumz.
Yeah, yeah.
Kitu ambacho baadhi walikuwa wanasema sio sahihi, wengine wanasema ni sahihi kutokana na legacy ambayo Diamond anao kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Wakawa wanasema bana, huu muda wake bado hataki kushindanishwa na Diamond, unajua zile. Lakini baadaye
Akakaa kimya.
ikaja kaya akazima.
Sio kilimkuta nini?
Katikati muziki una mambo mengi ndugu yangu.
Au aliamua kupata break kidogo.
Maybe alipata break au alikutana na maswaiba mengi humo ndani kwa sababu hajawahi kuzungumzia chochote. Lakini
Alitoka tu kuna wimbo fulani it's like kama kuna watu wanamfanyia wanafanya husda ili Aslay apotee na nini na nini.
wanamnyoosha. Lakini ile ngoma ilikuwa wakati inatoka ile alikuwa bado yupo kwenye midomo ya watu.
Tayari pale jahazi ilikuwa ishaanza kuonekana kama vile Aslay ameanza kuwa na yani alianza speed yake, yes, speed yake kwenye game ikawa imepungua.
Ishaanza kushuka. Kama ana stress fulani hivi.
Kama unakumbuka vizuri, Aslay ashatajwa kwamba alikuwa anatumia sijui mapombe mengi na nini na nini.
Yes.
Scandals zilikuwa nyingi sana katikati hapo.
Hizo stories zilikuwa kubwa sana na ni kupindukia ya.
Yeah, kwamba anakunywa mapombe, sijui sasa hivi amekuwa mtu ana stress.
Hicho ndo kilikuwa kinamkuta ndugu yetu bwana Aslay. Lakini baada ya kukaa kimya, baada ya muda kidogo tumekuja kusikia anasainiwa, ameenda South Africa kwa ajili ya kusign deal.
Toka mwezi wa 4 ilikuwa.
Yes, kusign deal na Rockstar Africa. Kitu ambacho sio kizembe kiasi hicho. Inamaanisha maybe wakati amekaa kimya kulikuwa kuna process anazifuata au anafanya, tayari alikuwa akishakubaliana nao na vitu kama hivyo.
Yes. Unajua what I know ni kwamba unapoenda kwenye uongozi, watu wanapoinvest pesa nyingi lazima kutengeneze katika culture yao, yani wewe ufanane na wao.
Yes. Maybe ndo sababu ya yeye kukaa kimya.
Ndio maana hata Diamond anasema kwamba kabla hajamtoa msanii hawezi kumchukua tileo akakutoa, no.
Kuna watu
Lazima utengenezwe uwe na culture ya WCB.
kama Zuchu ashasema amekaa miaka 4 sijui kusubiria.
Ukishatengenezwa miaka 4 ana hustle, lakini tumeona jinsi gani ambavyo Zuchu ametoka sasa hivi. Kwa hiyo anafahamu culture za WCB, mafanikio watu wanayapata vipi WCB.
Yeah.
So ni kitu kikubwa sana ambacho Aslay alikuwa anaandaliwa, anapikwa, na sasa hivi ameamua kuweka wazi yeye mwenyewe kwamba niko Rockstar, na mengi makubwa amesema kwamba anakuja chini ya uongozi wa Rockstar.
Yes. Yeah. Nasikia hivi karibuni pia ataachia album yake akiwa chini ya Rockstar pia.
Na kuona msemaji wa Aslay.
Hizo ndo story ambazo zipo sasa kwamba soon as possible anaweza akatoa na album nini.
Akatoa album.
Maybe ndo miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tuvitegemea kutoka kwake.
Okay. Sawa, niambie wewe shabiki wa Rick Media kwa hiki ambacho amekiandika Aslay is like anamjibu kaka yake Diamond Platnumz kwamba niko kwenye mikono salama, baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba Aslay kama angekuwa chini ya mikono yake basi angepata mafanikio makubwa sana tofauti na jinsi ambavyo yuko nayo sasa hivi. Niambie hapa, niandikie kwenye comment box, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera naitwa Monsul, of course nilikuwa na Lankating, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet.